Representative Liza Chelule has called for the empowerment of women and uneducated youth during vocational courses. Addressing 100 women who have undergone catering courses, the Nakuru Women Representative says they are targeting 350 women by end of the year. According to her, the courses were part of the bottom-up approach, which has been advocated for by Deputy President William Ruto in the last couple of months. Beneficiaries say that 3-month catering courses has had a positive impact in their lives.
Kubwa kubwa. Baadaye nitachukua kikundi ambaye watafanya kazi ya ukulima. Tuko na mashamba na kwa sababu hatujajua jinsi vile tunahitaji kuitumia ndio tupate mapato, wengi wamekuwa na mashamba na bado wako wa maskini.
Because of this course we have been given skills, we have been empowered such that we can be able now to open our hotels, we can be able to do outside catering.
Kundi chetu tungeuliza kama tungeweza kupata hizo equipment za kupika, tunaweza itwa maybe mahali kwa sherehe hatuna hizo vitu, so mama hema, tungependa viti, tungependa hizo vitu ili sufuria hizo zote, hizo equipment zote za kupika pale tukiweza zipata tunaweza furahia sana, ili at least tuendelee na tuende mbele.
The